Kwa majina mimi naitwa Richard Nko. Kwenye filamu ya Mali nimecheza kama mume wa Angel.
Bwana, umeamua kunifuata hadi huku?
Sasa jamani, nitamfuata nani tena? Wewe si ndo mume wangu.
Kwenye filamu yetu ya Mali tumeicheza katika mfumo ambao tunataka kuifundisha jamii namna ambayo tunatakiwa tusovu matatizo, kwa sababu kuna vitu vingine katika maisha au katika familia vinatokea, hupaswi kuvilazimisha sana, kwa sababu huwezi kujua mtu ambaye nia yako kwenda kumsaidia yeye analipokea vipi. Kwa mfano, ukiangalia hii filamu yetu utakuta sehemu ambapo baadhi ya mambo yalikuwa yanakwama kwama, yanapindapinda, lakini Angel analazimisha, ambaye ni sehemu ya familia, analazimisha mambo yaende kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo somo letu ni kwamba kwenye familia linapotokea swala kama hili, baadhi ya mambo yakiwa yanayumbayumba yaendi kama unavyokuwa unataka, unatakiwa utumie mfumo mwingine wa mawazo wa kufikiria ili muweze kupata suluhisho, kwa sababu isingetokea hivyo, asingelazimisha, basi asingekutana na tukio kama lile ambalo la yeye kupoteza maisha. Kwenye filamu ya Mali, kipande ambacho nakipenda sana ni kipande kile ambacho cha uenda wazimu au cha ukichaa, kwa sababu najua nimewahi kufanya kazi nyingi, nimefanya filamu nyingi, lakini sikuwahi kubahatika kucheza script kama ile au sini kama ile nikiwa kama kichaa mwenda wazimu popote pale. Kwa hiyo nilivyokuwa jalalani pale nilikuwa na enjoy, yani ni kati ya sini ambazo mimi nikizifikiria au nikiziona zinanifanya na nafurahi zaidi. Lakini pia kwenye swala la kipengele ambacho kiliniumiza ni swala la kuua. Unajua hata wewe ukifikiria bwana, swala la kuua sio mchezo, hata kama ni kuigiza igiza, kidogo lazima uwe na roho ngumu, kwa sababu ile sini ilikuwa na changamoto nyingi. Sababu kuna vitu viwili kwenye ile sini ambavyo sisi tunatakiwa tuzingatie na ilete maana na director akubali. Unajua director akishakubali basi inaenda kwa wananchi. Kitu cha kwanza wakati tuna shoot ile tulitakiwa tuwe na roho mbili. Ya kwanza ni ya kuficha kwamba mimi ndo nimefanya na sitaki mtu yoyote ajue, lakini cha pili ni wewe umefanya, sasa uyapokee yale maumivu, tuwe tafsiri kwamba kweli mimi nimefanya, hili jambo linaniumiza, ili yani jamii isije ikakuelewa vibaya, kwa sababu kama umefanya tukio na ni mbele za watu umeua, unatakiwa uonyeshe kwamba umeumia, na hapo hapo unatakiwa uonyeshe kwamba umefurahia jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ni sini ngumu kweli ambayo nimeifanya na imenipa changamoto nyingi sana mpaka kukamilika. Ushauri kutokana na filamu yetu, tusipende kulazimisha mambo, kwa sababu unajua katika maisha kuna mambo ya kijamii au mila na desturi zetu, lakini pia kuna upambanaji ambao ni upambanaji ambao lazima utumie nguvu ili uweze kufanikiwa. Lakini pia tunapozungumzia upande huo wa imani, ni kweli tunatakiwa tudumishe imani zetu za Kiafrika na nini za watu weusi na nini, lakini tunapokuja kwenye swala la utafutaji la upambanaji wa kimaisha, ni lazima tutumie nguvu nyingi kuwekeza kwenye kupambania maisha. Tusitegemee sana labda tunapozungumza tusitegemee sana hizo imani zetu. Inaweza ikatokea mtu fulani alifanya kitu fulani, lakini tusiishi kwa kukariri au kwa kuigaiga kwamba mtu fulani ameenda sehemu fulani amefanikiwa. Huwezi jua, lazima tupambane, lazima tuhakikishe kwamba tunadili na kupambania kwanza kile ambacho sisi tupo nacho. Tusikimbilie kwenda kutatua kupitia imani zingine. Lazima tupambane kuhakikisha kwamba lile jambo letu sisi tunalipambania kwa nguvu, tupate maisha mengine tofauti na yale ya mwanzo, kwa sababu tamaa ambazo sisi huwa tunapitia ndo zinazotufanya tunakuja kuishia katika wakati mbaya au sehemu mbaya.
Kwa jina naitwa Enoch Michael Kobelo. Katika filamu ya Mali mimi nimecheza kama mganga wa kienyeji, lakini pia mimi ni mwongozaji na mtunzi wa ile filamu ya Mali nikishirikiana na mtunzi mwenzangu Rich. Filamu ya Mali ni filamu ambayo inalenga Kuelimisha jamii kwanza, kuto kuwa na imani potofu, kwa maana ya kwamba waganga wapo, tunaweza kuwatumia katika mambo mbalimbali, lakini sehemu panapostahili kufanya kazi ili kuweza kupata mafanikio, basi tufanye kazi, na sehemu ambapo mtu anastahili kumtegemea mganga, basi atamtegemea mganga kulingana na imani yake. Lakini pia katika maisha, ukiona jambo linakuwa na vikwazo vingi, basi si mbaya ukaachana nalo, ingawa sio yote tunapaswa kuachana nayo, yapo ambayo unatakiwa uongeze juhudi, lakini kuna mambo mengine kama ya hilo la kwenda kwenye imani za kishirikina. Unaona kabisa mara mganga amekataa au labda mganga ametoa masharti magumu, mume wako kama vile Lichi alivyokuwa anamkatalia mke wake. Kwa hiyo Angel alipaswa kuachana na lile jambo kwa sababu tayari lishakuwa lina ukakasi yeah. Lakini pia ushauri wangu kwa jamii, tumtegemee Mungu, lakini pia tusiziache mila na desturi zetu za Kiafrika, lakini lazima tuwe na akili ya kupambanua ili tumtegemee Mungu kwa 100%, ili tutaanza na mila na desturi huku tukiwa tunamwomba Mungu. Kipande ambacho mimi nimekipenda katika ile filamu ya Mali, nilipenda pale ambapo Rich alikuwa amerudi tena kwa mara ya pili kwangu mimi kama mganga. Kwa pale kile kipande kilikuwa kinanifanya mimi niwe na ujasiri wa kuzungumza naye Rich, kwa maana ya kwamba kama aliondoka na amerudi, kwa hiyo ina maana kwamba amesalenda na kila kitu nitakachomwambia inawezekana akakifuata. Kwa hiyo nilikuwa nimependa, nimecheza kwa ujasiri mkubwa sana, na alinipa nafasi ya kumwambia maneno ambayo hata mimi huwa nikikaa nikiyatafakari huwa nashangaa yale maneno sijui yalitokea wapi, yani unajua maneno ambayo yalimfanya yeye alainike na moja kwa moja kuingia katika huduma yangu. Kwa hiyo mimi nilipenda kwa sababu nilipata mafanikio, na kama ningekuwa ndo mganga basi hata kulipwa ningelipwa siku ile. Kipande ambacho nilikuwa sijakifurahia ni kile kipande ambacho Rich alikataa kufata kile ninachomuelekeza na akaniacha na akaenda kumchukua mke wake, wakaniacha pale polini peke yangu. Kwa kweli kile kipande nilikuwa nimesikitika sana, kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye nilikuwa najiamini na tayari nilikuwa nishamfanyia kazi ndugu wa mke wake, alafu yeye amenidharau tena ameinuka na kuondoka kwa dharau. Kwa kweli kile kipande hata mimi sikukipenda kwa sababu kilikuwa kama kinanidharaulisha, unajua, lakini ndio hivyo, kilikuwa kinanitaka mimi niwe mpole, kuachwa katika mazingira kama yale. Maneno ni ambayo tuliyazungumza mle, ngoja nijaribu kama nitakumbuka. Nakumbuka nilimwambia kwamba katika kilinge hiki hatuna kitu cha masiala tunachokifanya.
Katika kilinge hiki hakuna kitu cha masiala tunachokifanya.
Sisi tunafata nyota yako inavyotaka.
Sisi tunafata nyota yako inavyosema.
Nyota yako ni huyu mwanamke unayeongozana naye kila sehemu.
Utajiri wako ni yule mwanamke uliyekuja naye.
Ya, nakumbuka nilizungumza hivyo, lakini pia nakumbuka nilisema kwamba pole sana kwa msiba. Walimwengu wamezoea kuandaa sherehe, hawajazoea kuandaa msiba.
Ni jambo gumu sana kuandaa msiba katika nyumba yako. Walimwengu wamezoea kuandaa sherehe.
Kwa nakumbuka maneno kama hayo niliyazungumza.
Katika maneno ambayo niliyazungumza, Nikijitahidi kukumbuka kwenye ile filamu, nakumbuka kuna neno moja ambalo nilikuwa narudia kila muda, nadhani kama nitakuwa sijakosea. Umenikosea sana shemeji.
Umenikosea sana shemeji.
Nafikiri hilo ni neno ambalo kama sijakosea, umenikosea sana shemeji. Na ingine, hukupaswa kumshika huyo.
Usingemgusa shemeji.
Nafikiri kama nipo sawa itakuwa ipo hivyo. Ni baadhi ya maneno ambayo nakumbuka sana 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 sana. Kwa hiyo neno jingine ambalo naweza nikasema labda nalikumbuka ni hawajanipatia hela, ila wamesema nikienda kabla ya kuanza kazi watanipatia pesa. Nafikiri si pesa si hela, nafikiri kati ya hivyo vitu viwili, lakini anakumbuka baadhi ya maneno machache ambayo niliyazungumza hivyo.
Hapana, ila wameniahidi kwamba kabla sijaanza kazi watanipatia advance.
Upatikanaji wa filamu yetu hii hapa ya Mali na filamu nyingine nyingi ambazo zipo kule unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yetu ya Kobelo Films au Home TV, lakini pia kupitia description yetu tumekuwekea linki, unaweza ukabonyeza ikakupeleka moja kwa moja, lakini pia kuna namba za simu ambazo unaweza ukapiga ukapatiwa msaada ili uweze kuona filamu yetu. Kuna filamu ya Mume Mjinga, na kusisitizia ni kwamba ni bonge moja la filamu. Hakikisha unatusapoti, hakikisha una subscribe channel yetu Home TV au Kobelo Film, lakini pia tunakuomba sana utusaidie kushare, endelea kuisambaza duniani huku na huko, ili kila mmoja aendelee kupata burudani kutoka kwetu sisi. Tunakukaribisha sana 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 sana, lakini hakikisha una turn on notification ili kila tunapokuwa tunaweka kazi mpya basi uwe wa kwanza kupata taarifa. Karibu sana na asante sana.